Hakuna aloenda Marekani akaingia kwa P Diddy akapona salama. Vilivyobaki ni sisi kujitetea duniani huku basi. Na ndio maana mimi nilikataa shobo. Mimi nina njaa, napenda hela, lakini nikakataa shobo baada ya kuambiwa sifa zake. Ndio maana mimi nilienda Washington DC, New York City, nilikaa siku hizi nisije nikaingia na eka eka. Umeshapata? Nikatoka hapo nikaenda zangu Washington, nikaenda Springfield, nikaenda New Jersey. Basi. Kwa nini jiulize, kwa nini sikukaa sana New York City?
Lakini DC, for the record, wanasema kwamba anayesaidiwa na Diddy, akienda kwa Diddy ukiona anafanikiwa kimuziki na nini, ujue labda pengine ndo anaweza kawa amefanyiwa hivyo, lakini kwa wakwetu haijawa hivyo.
Ngoja nikwambie, ngoja nikuulize. Mimi hapa Mwijaku nakuita wewe. Unaingia kwenye kasri langu. Yaani uingie ndani ya fence pale, usiingie chumbani au sebuleni au dining. Inakuingia akilini. Yaani ngoja nikwambie, sina kuuliza swali.
Sasa
Wewe hapo nimekualika katika kasri la bilioni 1.3. Kisota usiku mzito. Unafika na kuwekea movie na kwa kila kitu.
Niko na watu watano.
Ha, watu watano tatizo. Watu watano tatizo. Hata mkiwa sita. Si mmeshaingia kwangu? Nikwambia pandeni juu. Wewe una hela gani ukata kupanda juu? Kwanza utafurahia kupanda kwenye gorofa. Marekani sio kwa hapa. Sio, nielewe? Marekani sio kwa hapa. Nimekaa wiki mbili na ushare. Marekani?
Soko.
Yes, kuna mfumo na kuna taratibu za Marekani. Vyovyote nilivyofanya mimi nilikuwa nimepata kibali kwa gavana. Hauwezi kutembea barabarani hujapata kibali cha gavana. Huwezi kufanya mbwembwe Times Square hujapata kibali cha gavana. Pale watu wote walio Times Square ni wageni. Hilo la kwanza. La pili, lazima ujue taratibu za kwenda Ikulu. Umeshapata? Lazima ujue za kwenda Ikulu.
Taratibu za kwenda Ikulu.
Yes. Kwa hiyo Marekani sio kwa hapa, ina taratibu zake. Nimetembea nchi zote mimi, dunia nimemaliza. Bado Uingereza. Nafikiri bado Uingereza. Japo Europe nishaitembea, lakini nataka Europe lakini ya upande wa Uingereza. Simeenda, nilienda Paris, Ufaransa, lakini natamani kwenda Uingereza. Niko na najaribu kusaka kuandika proposal, kuandika idea kwa baadhi ya kampuni ambao tunaweza tukaenda kufanya kazi Uingereza. Na nimeshatuma proposal kama tatu.
Okay.
Kwa hiyo nasubiri feedback zao.
So DC, chochote ambacho unaweza kumwambia Baba Levo kuhusiana na safari yake?
Sina cha kumwambia mimi, sijui kama anaenda Marekani kwa sababu
Anaenda, hujasikia first time in America.
Marekani sio kwa hapa, nakwambia. Marekani huwa ukienda Marekani upigi kelele.
Sema ngoma lakini kali.
Ukiwa airport pale ndio watu watajua unaenda Marekani.
Lile goma lake umelisikia?
Hapana, sina muda mimi sasa hivi nimeshapevuka, upeo wangu umekuwa, sasa hivi nawaza vitu vikubwa.
Lile ngoma lakini ni kali sana DC.
She, mimi hata watu nawasiliana nao sasa hivi nawasiliana na watu ambao ukishaenda Marekani, nisikize kitu kimoja. Just tunashauriwa tembea, upanue upeo wako. Tembea ukue, thinking capacity, uwezo wako wa kufikiri. Ujue namna ya kuchambua vitu. Mimi nimekutana na wasomi wenzangu, nimekaa nimezungumza nao mambo makubwa. Kwa hiyo ni wakati wangu sasa hivi, kuna vitu mimi siwezi kuvifuatilia kwenye maisha yangu. Na kwenye maisha ukikutana na watu ambao mnashindana thinking capacity, wao IQ yao kubwa, IQ yako ndogo, alafu ukaona kwa kufeed vitu vya maana, kuna baadhi ya watu lazima wapunguze.
Okay.
Lazima wapunguze ili utengeneze kesho yako. Mimi sasa hivi naitengeneza kesho yangu. Sasa hivi hapa nilipo.
Kwa nini unampunguza Baba Levo?
Naitengeneza. Of course natakiwa niwapunguze wote unnecessary, watu ambao sio muhimu katika maisha yangu. Nataka niwapunguze, hilo la kwanza. Lakini pia umefika wakati sasa hivi mimi kuitengeneza kesho yangu. Duniani nishamaliza. Sasa hivi naitafuta pepo.
Lakini Baba Levo na wewe wanasema mna hiyo chemistry nzuri kwenye kazi za watu mlizokuwa mnafanya.
It doesn't matter. Nimekutana na watu sasa hivi nadili na taasisi kubwa, kampuni kubwa ndio nafanya nazo kazi. Ndio maana unaona kuna baadhi ya kampuni pia loko naiangalia kufanya, kwa sababu nimeshavuka international. Kwa hiyo kuna vitu naangalia vya kufanya. Ukisema niishi kwa mazoea, wewe unasema mfano kama wewe hapo bwana, wewe unapendeza sana ukiwa Kerry Story, lakini wakati kumbe Rick Media wewe ulikuwa kwenye media nyingi, lakini why sasa hivi unafanya vizuri kwenye interview exclusive zako? Moja kati ya watu ambao mimi nakufuatilia ni wewe hapo. Tena nikiona umekaa, sitaki za kusimama, nikiona umekaa one to one, nimekuwa nikufuatilia sana. Kwa nini? Kwani mwanzo huko ulikuwa ufanye? Ni kwa sababu umejipata, umekutana na watu ambao wana IQ, mnabadilishana. Kwa hiyo umebadilika, utatamani kurudi chini au utatamani? Hata kama mtu kwambia kule ulipo bwana ulikuwa pazuri, lakini sasa hivi umejipata, you are doing very nice job.
Okay.
Kwa lazima uangalie kama nimepiga hatua, nimekutana wafanya biashara, wawekezaji wakubwa ambao nafanya nao biashara, tunaanza tuna conversation nzuri. Why ni interrupt? Ndio maana nimebadilisha lifestyle yangu. Sasa hivi nafanya kazi za kiserikali, umeona nilikuwa Geita, nafanya kazi zangu za kiserikali, nimerudi kwa kuna vitu nafanya, kuna vitu navipunguza. Ni normal, maisha ni maamuzi. Mwana, na ili ufanikiwe, historia mtafute Ruge Mutahaba, marehemu Ruge Mutahaba, marehemu Reginald Mengi, marehemu Lowassa. Kuna baadhi ya mambo au maamuzi waliyafanya ili kuitafuta kesho yao nzuri. Na leo unaona vizazi vyao walivyoviacha vote vinaishi vizuri, ni kwa sababu walifanya decision, fanya maamuzi yanaweza akaumiza watu, lakini maamuzi ambayo kesho yako itakuwa yenye neema. Likewise, I have to do the same. We don't know my tomorrow, kesho yangu nitakuwa nani?
Okay.
Nimemaliza duniani.
Okay, sawa Mwijaku.
Na sehemu yangu, ngoja nimalize wakati kidogo.
Na sehemu ya kuishi, na sehemu za biashara, na mke, have family. Sasa hivi why nisirudi kumtafuta Mungu? Kwa lazima nipunguze watu.
Okay, sawa. Mwijaku, msanii wako Harmonize, stori za mashabiki kwenye mitandao wanasema kwamba sasa hivi amebezi sana na mapenzi, hajabezi sana na kazi yake ambayo pia Watanzania wengi wamemfahamu zaidi, kwa sababu wewe ni mtu ambaye pia uko close naye. Sijui kitu gani kimeendelea kwenye hili ambalo pia mashabiki wengi wamekuwa wakizungumzia.
Kwenye muziki Harmonize hana mshindani. Ndiye msanii bora anayeandika. Sasa kama ameandika, kwa nini asijipe muda mapenzi yake? Na amekuwa akipata changamoto za mapenzi. Lazima utenge muda ili ndoa yako, mahusiano yako yawe vizuri, lazima uyatengee muda. Tenga muda kubuild, tenga muda kurebuild mahusiano yako. Anafanya kitu cha msingi sana. Muziki upo kwenye damu yake. Muziki uko pale, ana mamlaka nao. Harmonize anaweza kukaa kimya, hakuna mtu anayetrend. Akitoa nyimbo watu watatoa nyimbo kushindana naye. Kwa hiyo muziki uko kwenye damu yake. Kwa hiyo sasa ni sio dhambi alichokifanya. Lazima utoke utengeneze kitu fulani afu urudi kwenye muziki. Lazima ufanye hivyo ili ukue. Sababu hawezi kuendelea kwenye muziki kwa sababu lazima atengeneze sababu aupe muda, ampe muda mpenzi wake, kwa sababu kutengeneza mahusiano yake kwa mazuri. Kwa sababu kesho hujui utaangukia wapi. Kwa lazima atengeneze mahusiano. Mimi I'm so proud of him. Amefanya maamuzi mazuri ambayo yanatija.
Kuna clip ya mtu inasambaa mtandaoni inasema kwamba tunaona Rayvanny na Harmonize lebo zao kama, I mean, lebo zao kama hazifanyi vizuri kwa sababu walihisi Diamond anafaidika nao, ndio maana wakaanzisha lebo, lakini WCB wanafanya vizuri kwa sababu bosi alikuwa na ndoto ya kumiliki lebo. Kuna ukweli kwenye hilo kwako?
Ni nonsense. No research, no right to speak. Moja kati ya lebo ambayo inafanya vizuri ni Konde Gang. Ili kujiona unafanya vizuri, watoe wasanii waache wafanye hivyo hivyo. Wewe ukiendelea kuangania wasanii tutajuaje ukubwa wao? Tutajuaje? Angalia Angela huyu hapa anafanya. She's doing very nice. Katoka kwa Konde. Kapata mashow. Na maokoto yake anapata. Maana yake moja kati ya kigezo kuwa mzazi wako amekulea vizuri akuache. You get my point?
Yeah.
Kwa hiyo ukiniambia Konde Gang haifanyi vizuri, nitaona tu na wewe umetumwa. Konde Gang ni lebo ambayo iko pale inafanya vizuri. Lakini mbali hapo Rayvanny he's doing very nice. Mmoja kati ya wasanii ambao wana hit song kubwa kwenye all digital platform na mauzo makubwa ni Rayvanny. Nani anamshinda Rayvanny kwa mauzo?
Sio Rayvanny yeye, lebo yake Next Level
Ndio nakuja kukwambia Rayvanny anafanya vizuri. Huwezi kufanya vizuri kama lebo yako ikafanya vibaya hata siku moja. Ukifanya vizuri lazima lebo yako ifanye vizuri. Mmoja kati ya uwekezaji mkubwa Rayvanny aliofanya kikubwa ni uwekezaji wa studio yake. Umeenda kwenye studio yake, umepata bahati ya kwenda? Umeona uwekezaji ule?
Kubwa.
Sema ukiniambia Rayvanny anakwama sehemu gani, nitakwambia.
Ni wapi anakwama?
Anakwama ni kukumbatia kila msanii. Lazima awape space. Be you. Na sio kumbatia kwa sababu Mungu ameumba na roho hiyo. Sometimes unatakiwa kuna roho fulani uiache. Umeona kama Harmonize, he's big kwa sababu aliamua kujipa space. Rayvanny anahitajika ajipe space kwa ukubwa wake aliokuwa nao.
Okay.
Mimi nimekwenda Marekani. Ukiuliza katika top 3 top 4 wasanii wanatoka hapa. Nimeuliza wasanii kuhusu East Africa. Tume katika watano, sisi tuna wasanii wanne. Katajwa Konde, katajwa King Mfalme, katajwa Rayvanny, akaja kutajwa yule mbunge wa Kenya, anaitwa nani?
Jagu.
Jaguar. East Africa. Sisi tumeingiza watatu. East Africa tuna wasanii wanne wanajulikana, which is very good. Unasemaje msanii afanye vizuri? He's good Rayvanny. Changamoto yake moja tu. Na changamoto nyingine kwenye maokoto anachelewa.
Achoka.
Yaani kutoa, ukimpigia simu unakuta anazungusha sana. No, ni kawaida, ameamua kuwa mbahili. Na sasa kasoma economics.
Ulikuwa unampigia simu anashindwa kuotesha.
Yani anaambia bwana namtuma yule kijana wake, anamtuma dereva yake, ana delay sana. Labda unaweza kumuomba 500,000, ana labda saa 7 ukaipata saa 12.
Ila anatoa.
Sasa kwa tabu hutaki kupigiwa sana.
Shilingi ngapi? 50,000 au shilingi ngapi?
Msija Rayvanny amwombe 50,000. Mimi nakwambia milioni.
Si labda unalipi la
DC, sorry, DC, unazungumzaje kuhusiana na clip iliyotrend kwenye mitandao ya Zuchu ambayo pia ilionekana kama amegrafika kuhusiana na kati yake na mashabiki zake?
Yes, na pitia kurasa yangu nili post pia, we are not doing very nice. To be honest, hatufanyi kitu kizuri. Tufanye, tuletane ushindani kwenye mitandao, tushindane kwenye mitandao, lakini tusiaibishane on stage. Pale ule ugali wake ndio uko pale. Sasa pale wewe ukifly, ukimpa vibe, akipata content akiposti, anapata hela, na sisi wengine huku tunapitia yeye tunapata maokoto. Lakini ukimvunja moyo kama vile ukimrushia makopo, disrespectful. Watu ambao wamenidisappoint sana. Na plan kuongea na mbunge madam wetu Tulia Ackson ambaye ni speaker wa bunge, lakini ni mbunge wa pale Mbeya mjini.
Tulia.
Tufanye namna wanasema tuirudie hilo show. Ila waonyeshe love na mahaba.
Irudie kupitia Wasafi Festival, sio?
It doesn't matter hata Zuchu mwenyewe akienda pale, kwa sababu tupeane mabul, tuzomeane kwenye digital platform, Instagram huku tuna mbul, tunamzomea, tunachangamsha kwenye mitandao, lakini ifika hatua mpaka unachukua kitu unamrushia binadamu mwenzio, ile ni hatua mbaya sana.
Unahisi mashabiki walifanya hivyo kwa sababu gani?
Sikupendwa mimi.
It doesn't matter wao wameuziwa, wao hawajauziwa, lakini hawakupaswa kufanya hivyo. Si mangapi tunayafanya.
Lakini wanasema kwamba alijitabiria mwenyewe Zuchu.
It doesn't matter, yeye aliwaomba, anajua vibe mnayo kubwa, kwa hiyo we don't need to do 1 2 3 4 5 6. Aliwaomba kama mdogo wao. Alafu by the way, unaona mwanaume ana ndevu anamrushia binti kama Zuchu ambaye anajitafuta kwenye maisha yake, bado hajatoka kimaisha. Kwa hiyo mimi sikupendezwa. Mimi ni mtu ambaye napenda ushindani wa kwenye mitandao. Yaani mimi kwenye mtandao naweza nikakublast vibaya mno, lakini when it come about show, riziki yako, maisha yako, we have to respect him. For her.
Uliona ile ishara ya kidole ambayo
It doesn't matter walimprovoke.
Okay.
Hata mimi wakiniprovoke sehemu naongea kitu kibaya. Hasira, binadamu tumeumbwa na nyongo. Kwa hiyo ukinipa hasira nitaropoka kitu kibaya. Kwa hiyo pale ni hasira. Mimi nimekuja, nimeacha shughuli zangu, nimemwacha mama, nimemwacha baba yangu, nimeacha ndugu zangu, nimeacha kitanda, nimeacha nyumba, nimeacha watu ninawapenda kuja kwako wewe katika mkoa wako kuimba na wewe, leo unanirushia mawe na makopo. Watu wa Mbeya lazima tuonyeshe ule ubinadamu.
Okay.
Nimechefuka na watu wa Mbeya.
Umeongea vizuri sana, ulijaribu kumtafuta pengine kumpa moyo kama unayoyaongea.
No, sijamtafuta, lakini nilichokuwa nimekifanya mimi nataka kufunga safari kwenda Mbeya. Mimi binafsi nakwenda Mbeya.
Kwa ajili ya tukio hilo tu.
Yes, nijue changamoto iko wapi. Sisi wote ni Watanzania, tunajenga nyumba moja. Tusigombee fito. Wengine wanasema oh, ameingiza, no, it doesn't matter. Mimi nikimpenda mzungu, wewe ukimpenda Mpogolo, mimi nikimpenda Mburahati, wewe ukimpenda Masaki, it doesn't matter. Kila mtu he or she is happy kwenye maisha yake. Kwa hiyo watu ambao wamenidisappoint na sio tamaduni zetu. Igeni watu wa Kigoma, watu wa Kigoma wana upendo. Watu wa Kigoma tuna upendo vibaya. Umeshasikia msanii kenda Kigoma amerushiwa kitu?
Unaenda Mbeya unataka ukajua shida ni nini, ukajua ni nani na nani waliofanya.
No. Yaani siende Mbeya kujua tatizo, nataka naenda kufanya solution. Tuonyeshe love. Au watu waende kwenye page ya Zuchu, atokee mtu wa Mbeya aseme we are sorry for what happened.
Yeah,
Waseme tu hivyo, ambayo ita make sense kwake, atarudi atakuwa na morali na hope ya kufanya kazi, kwa sababu imagine Zuchu anaweza kuimba kitu kizuri cha Mbeya? Hawezi, binadamu ana nyongo. Na sio wote kama ukajua wote wanamchukia. Kuna watu they die hard fan wa Zuchu kule Mbeya, lakini hawakupata nafasi labda ya kuwa mbele. Na mimi si napata, ndio maana nimesema nataka niende Mbeya, napata wakati mgumu sana kuamini wale waliorusha mawe na makopo hawampendi Zuchu.